Biblia inasema ya kwamba mtaifanya sikukuu ya vibanda kwa muda wa siku 7, na mpaka sasa ni sabato ya pekee sana ya tarehe 9 mwezi wa 8 ambapo mtaa huu wa Nyankwi unahitimisha kambi letu la pekee mwaka 2025 likiwa ni kambi la pili. Mbele yako hapa katika kipindi cha Tujifunze Zaidi ninao wazee ambao kimsingi ninao hapa, ninaomba kidogo nihoje nao mawili matatu. Jina lako unaitwa nani mzee?
Kwa jina naitwa Joseph Nyandwi, natokea kanisa la Magarama katika mtaa huu wa Nyankwi.
Unatokea wapi? Na pembeni yangu kulia kwangu ninaye pia mzee mwingine, pengine wewe mzee unaitwa nani?
Ninaitwa Ayubu Richard Tibashigwa, natokea kanisa la Kigina, mtaa wa Nyankwi.
Unatokea wapi? Naomba basi tuzungumze mawili matatu wazee wangu katika sabato ya leo ambayo kimsingi tumehitimisha makambi kwa pamoja kukiwa na mafuriko ya watu wengi ambao wamehudhuria katika kambi letu hili. Naomba mzee nikuulize pengine nini ambacho umejifunza katika kambi hili kwa muda ambao kimsingi tumekuwa hapa.
Kitu ambacho nimejifunza kwamba makambi ni ambayo watu waliohudhuria leo wameitikia kuja kujifunza neno la Mungu, nami pia nikawa nimevutiwa na jambo hili na neno la Mungu limetolewa. Kwa kweli tumeelewa na tumefurahi, tumebarikiwa kwa wachungaji waliotufikia, na hasa mchungaji aliyemalizia hotuba ametufundisha mambo makubwa ambayo kwa hakika tungependa kama ingekuwa ni siku zinaongezwa basi tungeendelea kujifunza zaidi.
Amen.
Asante.
Lakini nikiwa na mzee wangu pembeni hapa kulia kwangu, labda naomba nimuulize yeye katika kambi letu hili la mwaka 2025 mtaa huu wa Nyankwi, labda amejifunza nini, lakini pia ataniambia tofauti iliyopo kati ya kambi la mwaka huu na kambi la mwaka jana, utofauti wake uko wapi? Naomba kwanza uniambie kwamba pengine nini umejifunza katika kambi letu.
Katika kambi hili kwa mwaka huu mimi nimejifunza ukuu wa Mungu, lakini pia kupitia mafundisho ya wachungaji ambayo wametufundisha, mimi binafsi nimebarikiwa sana. Lakini pia nahisi kwa mafundisho aliyoyatoa hata washiriki na waumini wote tumebarikiwa, maana tumejifunza visa vingi ambavyo kwa namna moja au nyingine vimetusogeza karibu na msalaba wa Yesu.
Amen. Amina. Naomba nikuulize mzee wangu, naomba nikuulize mawili matatu.
Ndio.
Wakati tunamalizia kufanya mahojiano na wewe. Umeniambia kwamba unatokea kule Magarama, ni miongoni mwa wazee waasisi wa kanisa hili la Wasabato ulimwenguni na wala sio tu hapa mtaa wa Nyankwi wala Magarama. Naomba niambie hebu kazi ya Mungu habari za kueneza injili ya kazi ya Mungu hii pengine katika mtaa huu unauonaje? Pengine kazi inaendaendaje?
Kazi inasonga mbele na namna inavyosonga mbele ujumbe unatolewa kila sehemu ndani ya mtaa wetu, na si mahali hapa tu, hata kwenye makanisa yetu watu wanazidi kuongezeka, na leo tunashuhudia hapa watu wamejitoa wengi kwa ajili ya ubatizo. Hii ni kuonyesha kabisa kwamba kazi ya Bwana inasonga mbele kila sehemu. Kwa hiyo tangu tulivyoanza mwanzo watu walikuwa wanajitoa kidogo, sio kama sasa, lakini sasa inaonyesha kabisa kwamba watu wanapokea ujumbe na watu wanajitoa vizuri, kanisa linazidi kuongezeka. Asante.
Wito wako ni nini kwa ndugu mtazamaji ambaye hapa anakutazama katika muda huu? Wito wako ni upi kwa washiriki wa mtaa wa Nyankwi au kwa Waadventista wa Sabato kote ulimwenguni?
Wito wangu ni kuelewa kwamba sisi sote tulioitwa katika kanisa la Mungu wote ni wahubiri. Kwa hiyo tunahitaji kwenda kutangaza ujumbe wa habari njema ya kurudi kwa Yesu mara ya pili, na tuende nyumba kwa nyumba, na hata hivyo tuanzishe na mikutano, na tunapomalizia kwa mikutano watu watamwelewa Yesu. Na hivyo basi kwa kushirikiana, kwa kuwakuta watu kwenye majumba yao na kupata mahitaji yao na kuwasaidia kwa njia ya neno la Mungu na kwa njia ya mahitaji yao, kazi ya Mungu tutaimaliza. Asante.
Mungu akubariki. Tulia.
Asante sana.
Nikirudi kwa mzee wangu hapa, mzee wa kanisa la Kigina SDA, naomba uniambie mwaka huu kumekuwa na kwaya nyingi sana ambazo zimekuwa zikitoa mibaraka mikubwa sana katika kambi letu. Labda pengine nini umejifunza katika kwaya zetu hizi zinazounda mtaa wa Nyankwi, lakini pia hata kwaya yetu ngeni?
Kwa upande wa kwaya ambacho nimejifunza, kwaya ngeni kutoka Nyakanazi imekuja na ujumbe mzito sana ambao umeweza kutubariki.
Watu wamebarikiwa mpaka wengine wameamua kujitoa kwa ajili ya ubatizo.
Wito wako kwa mtazamaji anayekusikiza mpaka sasa ni upi?
Wito wangu ambao naweza nikasema kwa wanaosikia na ambao wanatazama, niombe yale yote tuliyojifunza katika kambi hili, tunapoahirisha makambi haya na kurudi nyumbani kwetu kule, tuende tuwafundishe wengine kile tulichojifunza hapa kwenye makambi ili waweze kumjua Yesu.
Mungu na wabariki sana.
Amina.
Asante.